Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu wapendwa, bado tupo na kipindi chetu Yeye ni Nani, na leo nataka kuwauliza Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile watu wanavyomdhania. Twende kwenye Qur'ani, tutapata miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman, Al-Ghafur, Al-Halim. Haya majina matatu, Ar-Rahman mwingi wa rahma, Al-Ghafur mwingi wa kusamehe, Al-Halim mpole. Haya majina yatupa fikra gani? Au tunataka kueleza fikra gani kwa watu? Watu wengi wanadhania kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayesubiri kwa hamu kuadhibu waja wake, na sivyo. Hata ukija katika kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Al-Hijr, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Wape habari, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapashe habari waja wangu ya kwamba mimi anni ana al-ghafurur rahim, kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Muhammad kwamba wape habari katika suratul Al-Hijr aya 49. Hii ni kuonyesha tofauti na vile watu wanavyofikiria na wanavyodhania, yaani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunavyomsawir ni Mwenyezi Mungu hamu yake ni kuadhibu waja wake, lakini aya inathibitisha kivingine kabisa, bal na tukio ambalo Mwenyezi Mungu ametueleza mwenyewe kwenye Qur'ani la baba yetu Adam linathibitisha zaidi na kutoa picha ya kumweleza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni nani. Adam alayhi salam alipokosea, tena kosa lenyewe si kosa la kuwa labda kafanya jambo bila yeye kufahamu. Hapana, ni jambo ambalo tayari alikuwa amekatazwa, ameambiwa musile huu mti, na Adam alayhi salam akashawishika na vitimbi vya Iblis, akala mti yeye na mkewe. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuonyesha hapa kuwa amekwenda akamwadhibu au akamhukumu. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alionyesha rehma zake za kumfundisha Adam maneno. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimat, Adam alipokea maneno kutoka kwa Mola wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyekosewa ndiye alimfundisha Adam vipi atatubia au atarudi kwa Mola wake. Iko wapi rahma zaidi ya hii? Kwamba Mwenyezi Mungu hakumhukumu wala hakumwadhibu, bal Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam aseme nini. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu na usipo tusamehe basi tutakuwa ni katika wale waliokhasirika. Mwenyezi Mungu akawakubalia na akawasamehe. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza rahma kabla ya hukmu. Yataka na sisi tuweje? Tunataka kufikisha fikra hii kwamba na sisi katika maisha yetu tuweni ni wenye kumdhania Mwenyezi Mungu mazuri. Kwa namna tunavyomdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo Mungu atakavyotupokea kwa dhana hizo. Kwa hivyo tusiwe na dhana mbaya kwa Mola wetu, tuweni na dhana nzuri, na kuwa na dhana nzuri ni katika maamrisho ya Mungu kwetu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kuwa mdhanieni Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Nikimalizia kipindi cha leo, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wetu, epusha nafsi zetu, toa katika nyoyo zetu dhana mbaya kwako wewe.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.